Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV? It's another beautiful day. Karibu sana kwenye kijiwe pendwa cha burudani. Tunazungumza burudani, furaha na mambo mengi sana ambayo yanatokea kwenye jamii. Unatamani kujua ni nini kinaendelea. Mbele ya kamera yuko mchizi ambaye natamani humfahamu anafanya nini, anahusika na nini. Mambo vipi bro?
Fresh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Fred G. Yeah.
Ya Freddy G, hilo jina sio geni sana, lakini kitu ambacho kimenifanya nikutafute ni kwamba Freddy G, inasemekana kwamba wewe ni msanii, ni mtu wa kwanza kabisa ambaye ameonyesha dhamira ya kufanya kazi na Harmonize. Inamaanisha ni kwamba ni mtu wa kwanza kabisa ambaye umeomba kazi kwenye mgahawa wa Harmonize ambao amejitolea kwa ajili ya kusambaza chakula kwa wanajamii. Hii imekaaje?
Upande wangu mimi ni kweli. Mimi nilifika mpaka pale kwa ajili kilichonifanya mimi niende pale kuongea na uongozi wa pale ili niweze kufanya huduma za pale kupitia mgahawa ni kutokana na kwanza Harmonize ametoka katika maisha magumu na kutokana na mimi nimetoka katika maisha hayo magumu, na pia ninavyomuona anavyosaidia watu, na mimi nikasema niweze kujitoa, niweze kufika pale kufanya ile kazi ili na mimi niwe mmoja wapo wa kusaidia watu kama yeye anavyosaidia, kwa sababu mimi sina pesa kumsaidia mtu, lakini nikaona kupitia mgahawa wake ule naweza nikapata njia jinsi ya kumsaidia mtu, kwa sababu nilienda sio kwamba kwa ajili ya kuomba kazi ili ni labda nilipwe. Hapana, mimi nimekwenda kwa ajili ya kujitolea kama yeye anavyosaidia watu, na mimi nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kujitolea ili niweze kusaidia tu watu kwa moyo wangu mweupe. Yeah.
Freddy, kitu gani ambacho kilikusukuma sana mpaka ukaamua kufanya kazi ya kujitolea kwa Harmonize? Yani uende ukaombe kazi kwa Harmonize, sio mgahawa mwingine, sio sehemu nyingine.
Bana, kwanza cha kwanza mimi mbali na yote mimi na kipaji ambaye ni msanii, si ndio? Lakini kutokana na kwamba kilichonifanya mimi niende pale ni mojawapo pia ya kutaka Harmonize na yeye aje kujua kwa baadaye kipaji changu ni kipi, kwa sababu ninapokuwa nafanya kazi pale yani kusaidia watu, umeona, kwenye mgahawa ule, ni mojawapo ya yeye kuwa karibu na mimi, na mwisho wa siku atambue kwamba mimi nafanya nini na nina kipaji gani, ili aweze kunisaidia na yeye, yani aweze na yeye awe na moyo sasa wa kunishika mkono kwenye mziki wangu ili niweze kufika mbali. Pia ni mojawapo ya hatua ambayo nilikuwa nimeamua kujitolea ili na mimi kwa baadaye niweze kupata msaada wa kutosha.
Kwa maana hiyo unatamani hata uwe msanii wa kwanza kabisa kusajiliwa na lebo ya Konde Boy.
Yeah, yani nilikuwa natamani sana niwe msanii wa kwanza kusajiliwa na Konde Gang pale, ili lebo hiyo ya Konde Gang, kwa sababu ujue hakuna kitu kizuri kama kufanya kazi na mtu ambaye unamuona kabisa ana moyo wa kusaidia mtu. Ni anaweza akakutengenezea na wewe moyo yani wa kuendelea yani na wewe ukaiga vitu kutoka kwake. Kwa hiyo ni mojawapo ya mimi kujitoa ili niweze kusaidia watu.
Umesema ulikutana na uongozi wa Konde Boy, na maanisha Harmonize, kwa lengo la kufanya kazi kwenye mgahawa wake kwa ajili ya kujitolea. Baada ya kwenda kuwaomba kufanya kazi kwenye mgahawa wao, ni majibu gani ambao walikupa?
Bana, majibu alionipa mpaka sasa hivi ina maana muda wowote chochote kinaweza kutokea. Maana wameniambia watanipigia simu. Kwa hiyo muda wowote naweza nikapigiwa simu. Kwa hiyo watu wasishangae, Watanzania wasishangae kwamba muda wowote naweza nikapigiwa simu nikaanza kufanya kazi pale. Muda wowote tu. Yeah.
Wewe ni kijana ambaye umesema una kipaji, kwa maana hiyo ni msanii na unatamani sana siku moja uje kuwa chini ya management ya Harmonize. Baada ya kuona bosi wako ambaye unatarajia awe amejitoa na WCB, uliipokeaje hii issue?
Kwangu mimi siwezi kuongea lolote kwa sababu unajua unaambiwa ukishaona mtoto ameamua kutoka nyumbani na kwenda kupanga, ina maana kuna maisha fulani ambaye ameshajiona anajiweza. Kwa hiyo mimi sikushangaa kwa sababu Ni mojawapo ya movement kwa sababu mtu anaonesha ni jinsi gani ameshakuwa. Sawa? Yeah.
Okay. Umeshawahi kutoa ngoma yoyote maybe?
Mimi nimeshaachia ngoma. Nimeshaachia ngoma na kuna watu pia washanifahamu. Umeona? Kuna ngoma nilishatoa inaitwa Kichunda na kuna ngoma nikaachia inaitwa Kipendaro. Ila sasa hivi pia kuna ngoma ambayo nimeiachia, nimeirelease, imetoka pia.
Inaitwaje?
Inaitwa Umenoga, niko na OD wa Jambo Squad.
Aha, Audio Jambo Squad. Ngoma hii ndani mtu ambaye hajasikiliza inahusu nini sana? Yani kitu ambacho kinaweza kumvutia aende kuiangalia, kuitazama na kuweza kujifunza kitu.
E bana, kwanza ngoma hii iko kiburudani zaidi. Ina maana nimezungumzia kitu ambacho unajua nyimbo inaitwa Umenoga. Kwa hiyo ina maana kitu, yani tuseme yani kitu kunoga. Nadhani hata wewe mwenyewe unajua nini kitu kunoga. Ina maana kitu kunoga nazungumzia mtu ambaye amependeza, yani mtu aliotokelezea vizuri. Umeona? Yani neno kunoga, kwa hiyo ndo nyimbo inaelezea kunoga, ila hivyo.
Kwa video nilivyoitazama, kwa sababu mimi napita pita sana YouTube kwa sababu ndo sehemu ambayo ninashinda sana, nilikutana na video yako ambayo umeshirikiana na Jambo Squad. Mazingira ambayo umeyatumia ni ya watu wa kawaida, na kitu ambacho umekuwa ukiongea hapa ni kuhusiana na watu wa kawaida. Inaonekana wewe ni mtu ambaye unaonyesha support sana kwa watu ambao wanatoka mazingira ya chini, watu wa kawaida sana. Hii inakaaje? Ni kweli una support watu wa chini ama au ni kwa sababu tu ya kushuti video ndio maana ukafanya kule?
Bana, ukweli kweli ulichokisema ni kweli. Mimi napenda sana kusaidia watu kwa sababu tangu nimeanza kufanya mziki wangu mpaka hapa nilikofikia, yani najaribu kupambana, ndio maana unaona mara naenda huku, naenda huku, nafanya hivi, yani najaribu kujitoa, niangalie ni jinsi gani nitapata kitu na mimi niweze kuwapa watu. Hizo zote ni heka heka tu ili niweze kupata kitu niwape watu, kwa sababu haya maisha hakuna mtu ambaye ameanza juu, wote tumetoka chini. Na ukizungumzia uhalisia wa maisha yangu mimi nilikotoka bro, mimi iko siku nitawapa watu historia kuhusu maisha yangu. Unaweza ukalia. Yani unaweza ukalia kabisa, ukatoa machozi ukalia. Watu wanatoka mbali. Yani mpaka hapa nilikofikia mimi bado nahangaika, yani pambana, yani watu waendelee kuangalia hii mambo hii. Ni hatari eti. Naoma sana bro.
Kwenye familia yako wewe ni mtoto wangapi?
Bana, mimi ni watano. Mimi ni watano kabisa, mimi ni wa mwisho. Yani mimi ni wa mwisho kabisa. Yeah.
Mtoto wa mwisho, mpambanaji sana. Kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwa Harmonize ukikaa unasikiliza kazi zake unasema kweli huyu ni bosi ambaye natamani kuja kufanya naye kazi?
Bana, Harmonize kwanza njia anazopita kwenye mziki. Ujue mziki ni laza. Kwa hiyo laza ukishagundua jinsi ya kuwateka watu bro, ujue ni balaa. Kwa hiyo njia anazopitia Harmonize, yani laza anayoitoa iko different sana, iko tofauti sana na wasanii wengine. Ina maana laza yake, yani njia anazopitia kwenye mziki iko tofauti sana. Kwa hiyo ndio maana na mimi najaribu kuangalia ukaribu sana wa kuwa karibu na Harmonize kwa sababu laza anayoitoa ni tofauti sana. Kwa hiyo watu waangalie ni jinsi gani ya burudani anayoitoa. Kwa hiyo ndio maana mimi najaribu kuwa karibu na yeye ili niweze kufanya mambo makubwa. Yeah.
Mwanzo wakati Harmonize anaanza muziki, watu walikuwa wanasema kwamba anamuiga Diamond Platnumz. Kwa hiyo wewe kwa mtazamo wako kwa hivi sasa unaona Harmonize anamuiga Diamond Platnumz ama ameacha kumuiga Diamond Platnumz?
Sidhani kama anamuiga Diamond sasa hivi, kwa sababu kama alikuwa anamkopi labda mwanzo, kwa sababu na yeye alikuwa anaangalia ni jinsi gani. Yaani unajua mziki unahitaji mazoezi. Sasa huwezi kujua labda ndo alikuwa ni kama ndo mazoezi yake anayafanya. Ila baada ya kusikia na watu wanazungumzia ile swala la kumkopi Diamond, ila ndo maana na yeye huenda ikawa ameamua kufanya njia zingine, apite njia zingine ili watu wamjue kwamba yeye ni nani, kwamba anafanya nini. Yaani watu wasikariri sana kuiga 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 kuiga. Ndio maana unaona sasa hivi anachokifanya yani ina maana yani yuko kitofauti. Yeah.
Ngoma yako mtu akitaka kuitazama anaipata kwenye sehemu gani? Kwenye platform ipi anaweza kaipata ngoma yako hiyo?
E bana, ngoma yangu inapatikana YouTube. Ukiingia YouTube ukiandika Fred G featuring OD Jambo, Au Freddy G umenoga, unaipata kwa sababu nilishaachia audio kama miezi miwili hivi iliyopita. Kwa sasa hivi ndo nimeachia video yake. Ya, na video imetoka muda si mrefu. Na vile vile kuna jinsi ya kunipata. Ukiingia Instagram pia natumia kama FreddyG_TZ, yani FRDY, unaweka G, unaweka space TZ, unanipata fresh. Facebook natumia Freddy G Mkali, Twitter FreddyG_TZ.
Neno moja kwa mashabiki zako ama kwa watazamaji wa Mwendokasi na kutazama.
E bana, mimi najileta kwenu ndugu yangu, ndugu zangu, Watanzania wenzangu, na kwa ujumla Afrika Mashariki na nje ya nchi kabisa. Naombeni mnisapoti kwa kazi yangu ninayoifanya, kwa sababu bila nyie mimi siwezi kuwa kitu chochote. Kwa hiyo naombeni mnishike mkono, mnisapoti niweze kufika mbali, kwa sababu bila nyie mimi siwezi kuwa kitu. Kwa hiyo naombeni mnipokee niweze kufanya vitu vizuri, kwa sababu nategemea kuwaletea vitu vizuri sana. Kwa sababu hata ukisikiliza nyimbo zangu utajua kweli ni msanii ambaye anajaribu kupambana na najaribu kuleta mziki wa tofauti, mziki mzuri. Umeona? Kwa hiyo naombeni sana mnisapoti. Najileta kwenu, naombeni sana. Yaani niko chini ya miguu yenu. Naombeni mnisapoti sana kwa kuomba nyimbo zangu kwenye redio, kwenye media tofauti tofauti, TV station, radio station. Kwa hiyo hiyo itanifanya mimi nizidi kuwaonesha ni jinsi gani mimi najuhudi kwenye kazi yangu ya mziki. Naombeni sana.
Okay. Bana, huyo anaitwa Freddy G, kama ambavyo unamuona ni msafi kweli kweli, mwenye roho ya Kimakonde lakini asili yake ni ya Kichaga. Anaitwa John Mwonga ambaye nilikuletea kulunzi nzima hili la kiburudani. Cha msingi usiache kusubscribe hapa hapa Mwendokasi ili uwe wa kwanza kupata information zenye uhakika na zenye ujazo. Chao.
Sinaga mambo mengi, sinaga mapepe, sinaga mambo mengi, nikipenda napenda paka mimi sijiwezi. Shigidi boosti no diggity, shigidi boosti no diggity, shigidi boosti no diggity, ni yetu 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 kiara chuga.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.